Bana, kuna vitu vingi sana vina trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Carrymastory TV imefika bana maeneo ya haya ya Sinza, kama unavyoshuhudia bwana kwenye mitandao ya kijamii kuna clip moja imesambaa sana ambayo ikimhusisha Stanbakora. Stanbakora bana, kuna clip yake ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha akitoboa kitovu mtoto wa kiume, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Sasa mimi na mshikaji wangu Kevi ambaye pia ananifanya mimi nionekane, tumefunga safari mpaka maeneo haya kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Na je, Stan yuko maeneo haya bana? Twenzetu ndani tukashuhudie tukio hili zima la Stan ambalo pia amelifanya. Je, ni la kweli au Stan anatuletea drama? Kama unavyojua Stan bana ni mtu fulani ambaye anafanya drama nyingi sana. Stan tunajua kwamba ni mchekeshaji, na je, ameamua kufanya ucheshi ama ameamua kufanya drama zake ambazo pia zinakuwa anazifanya kwenye mitandao ya kijamii. Unajua watu wengi wameshangaa kidogo. Watu wengi wameshangaa kidogo tukio hili imekuwa kuwaje, mtoto wa kiume ndugu zetu vipi? Stan kitu gani kimemkuta mpaka imefikia pahala hili anafanya kitu kama hiki? Bana, twenzetu ndani tukashuhudie Stan haya ambayo pia ameyafanya. Yuko serious au anatania? Kevi, twenzetu ndani bwana, tuone je, Stan anachofanya ni cha kweli ama anatuigizia tu ama ni vipi? Vipi wewe utakuongea nini wewe bwana?
Mimi siongei chochote.
Hebu tuone kitovu umetoboa kweli?
Ah, siongei chochote. Achana. Achana tumbo.
Stan umetoboa kitovu.
Achana tumbo langu.
Stan umekutwa na nini ndugu yangu?
Mimi siongei chochote.
Stan umekuwaje? Umetoboa kweli kitovu mwanangu? Stan. Basi tupige stories za kawaida. Anakuja lakini.
Roja, mimi sifanyi, ongea na management yangu.
Fresh. Sema umependeza. Umependeza.
Mimi sifanyi interview.
Hii style ya nywele inaitwaje? Vitunguu saumu au?
Sijui. Sijui. Mimi sijui.
Sema style sasa hivi mwanangu unapendeza. Tumetoboa masikio, tutatoboa pua, tumetoboa na kitovu.
Mpaka macho.
Sasa inakuja sasa unatoboa tena kitovu mwanangu, mtoto wa kiume.
Oe, tulia, una uhakika? Alafu hivi vitu vingine ni fashion.
Sasa hebu tuone kitovu.
Kitovu changu acha.
Tunaona style kitovu.
Kitovu changu acha.
Tulia basi. Kidogo basi kidogo.
I can't, I can't, I can't, I can't. I can't. I can't.
Mashabiki wanataka kuona kwamba kweli umetoboa
Please, no, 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 no. Leave me alone, please. Leave me alone. Leave me alone.
Tumeona umechora.
No, leave me alone. Leave me alone. I can't talk anything. I know, I know. I can't talk anything, please. I can't. No. Don't touch me, please, bro. Don't touch me. I can't.
You can't nini, ongea Kiswahili Stan, wewe si Mswahili.
Kama utafanya interview tufanye ya Kiingereza.
Why you do that?
Do that what? Mwandishi ana elimu. Mwandishi ana elimu.
Tunataka kujua kama umetoboa kitovu.
Ni maisha yangu, niacheni.
Sasa kwa nini Stan? Sije tunakushauri hivyo.
Wewe una uhakika gani?
Tumeona umepost kwenye Instagram wamekuchora pale kama unatoboa.
Kumbe kama.
Yaani hapo process za kwanza kama unataka kuchora, unataka kutoboa nani kitovu.
Basi wakati mwingine tutaliongelea hili.
Sasa hivi.
Tutaliongelea hili, tulia. Wewe tatizo lako unakuwaga na haraka. Yaani kama umeambiwa bwana hizi habari lazima uzipate, bila hivyo mshahara wako utacheza. Na huu mwisho wa mwezi unahangaika kutafuta habari mbwa. Kwani hujasoma? Si umeona hizo tuliosoma tuhangaiki. Kwani hujasoma?
Clip zako zile unavaa sketi, umekutwa na nini Stan, mtoto wa kiume?
Wherever the cast, but my name is Stanley Yusuf, also known as Stanbakora.
Sketi, tunazungumzia sketi kaka, sketi.
So stay tuned, angalia Carrymastory. Huyu Roja anatafuta ugali. Kwa hiyo tunamheshimu.
Kaka sketi. Una pea ngapi sasa hivi za sketi?
Pea ngapi vipi? Mbona maswali yako magumu?
Una pea ngapi za sketi?
Hebu tuulizie kazi, kuna kazi yetu, tamthilia ya binadamu, YouTube saizi iko episode ya pili.
Sasa tunakuona kwenye Instagram. Kwenye Instagram tumeona mara nyingi tunakuona unavaa sketi, unacheza ile michezo si ya mdako na nini. Sasa tunasema Stan vipi tena?
Twende kwenye lengo lako sasa. Swali ushauliza, ndo nishavaa lengo lako
Una pisi ngapi za sketi sasa hivi?
Pisi sina hata moja.
Na ile nyeusi nyeusi ni ya nani ile?
Nanunua tu nikimaliza nawapa watu.
Na ile ya pinki.
Yaani zote nawapa watu, sina hata moja.
Mtoto wa kiume na vimini ndugu yangu.
Si kazi tu. Kwani mimi ndo wa kwanza kuvaa hivyo?
Kwa hiyo ndio imepelekea mpaka unatoboa hadi kitovu.
Yaani wewe una uhakika gani?
Tumeona Stan umepost kwenye Instagram yako.
Jamani, staki. Maisha ya mimi yamenishinda. Bibi aliniambia soma uwe rubani, ustawa nini mimi? Mimi sitaki tena.
Stan!
Sitaki.
Umetoboa kitovu Stan. Stan, wewe bana Stan ametoboa jamani kitovu.
Sitaki maneno saizi. Niacheni jamani. Mbona maisha yangu yamekuwa si ya kurelax?
Kweli jamani.
Hivi kweli mimi ndo
Hivi ilisha kutokea mtoto wa kiume akatoboa kitovu kwenye maisha yako ukasikia hata siku moja?
si hata nikae wapi? Ni maisha gani haya?
Umetoboa masikio. Utakuja kutoboa pua, leo umekuja kutoboa. Ai see, kweli jamani, kweli Stani.
Ni maisha gani Roja? Kwa nini usitafute shughuli za kufanya?
Ndio shughuli yangu Stani.
Ah. Sasa mtu kashasema hataki, sizungumzi.
Na umeinama kabisa pale ukalala ukachora.
Kama mwewe hii.
Em tuone.
Ah, niache. Niache. Chukua.
Unatushinda tabia Stani.
Hii pikipiki ya nani?
Wanaume wataandamana sasa. Pikipiki unaulizia nani?
Roja, hebu niache Roja. Ah, nyie kazi zenu ngumu nyie. Kali. Naongea na wewe Kali. Vijana wako wananisumbua Kali. Kila ninapoenda wananifuata Kali. Umewaajiri kwa ajili ya kumsumbua mtu hivi? Kali, mbona hujibu?
Hapa sasa Manara ndo anaendelea kuthibitisha kwamba
Vijana wananisumbua Kali.
Manara anaendelea kuthibitisha swala.
Hebu basi walipe hela zao, yaani wananitesa. Siko huru Kali.
Stani hapa Manara anaendelea kuthibitisha.
Sema Kali ana mwanya fulani hivi.
Sasa Stani, mambo ya kali yanahusiana na nini?
Kali.
Bana sana, neno moja kwa Manara.
Carrymastory. Hivi jina lake kamili nani?
Neno moja kwa Manara.
Kali. Mtoto mzuri.
Neno moja kwa Manara.
Huyu mtoto unampata, huyu unamweka ndani. Stani ulikuwa wapi siku zote?
Neno moja kwa Manara.
Stani ulikuwa wapi siku zote?
Neno moja kwa Manara kaka.
Why you are so good?
Bwana Stani.
Miss.
Bwana, huyu ndo Stani bwana. Stani ana mambo mengi sana. Lakini pia tumepiga story na Stani, umesikia namna ambavyo amefunguka. Stani bwana amekuwa na mambo mengi sana. Hii clip imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Stani mshikaji wetu ambaye pia tulikuwa tunapiga naye story muda sio mrefu. Imekuwa kuwaje Stani bwana Stani, lakini pia amekuwa mzito kuzungumzia. Tumekuja hapa kwa Kati Master, tukio ambalo amelifanya Stani jamani, kwa mtoto wa kiume. Kwa upande wako unalichukuliaje? Hebu niambie comment yako kuhusiana na hii Stani ambayo pia ameionyesha. Lakini tumepiga naye story, anasema ana uhakika gani? Maana clip imemuonyesha kama anataka kutoboa, yani kama anatoboa, kama ametoboa. Lakini pia Stani leo nimemuuliza kwamba yeye jambo hili kama halijachukulia userious kihivyo, kwamba tuna uhakika gani kama ametoboa, lakini hapa inamuonyesha kama ametoboa kitovu. Najua kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi sana Stani pale ambapo wanaonekana amelala na akiwa ameingiziwa ile sindano kama anataka kutobolewa ile kitovu chake. Ni kitu ambacho kimeshangaza na haijawahi kutokea kitu kama hicho kwa mtoto wa kiume kufanya kitu cha ajabu, kama kufanya kitu kama hicho. Bana, nimepiga story na mshikaji wangu StanBakora na umesikia namna ambavyo pia amejielezea. Asante sana kwa ambaye pia unafuatilia vizuri sana Carrymastory TV, lakini pia endelea kuifuatilia vizuri sana Carrymastory TV, endelea kusubscribe na kufuatilia updates zote ambazo watu nakusogezea hapa. Asante sana kwa mshikaji wangu Kevin behind the camera ambaye pia amenifanya mimi kukusogezea content ambayo pia hii imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kutufollow kwenye account zetu za Instagram, andika Carrymastory TV. Asante sana, mimi naitwa Roger, lakini fuate vile vile kwenye IG yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia mshikaji wangu ambaye pia amenifanya mimi ningaze na kusogezea content ambayo ni ya kuchekesha na kufurahisha kwa namna yake, mshikaji wangu anaitwa Kevi Chaz kwenye Instagram pale unaweza kumfollow. Bana, next time tupia comment yako kuhusiana na hili tukio ambalo pia limetrendi sana. StanBakora masiara mengi sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.